Kwa wale waliokuwa wanapata msamaha, kama ni wazee, kama ni taasisi za kidini, tunaenda kufanya hivyo hivyo. Tuna program kwenye vitendea kazi vyetu, hawatakuwepo na tutaenda kutekeleza sheria vile vile. Kwa nyumba zile ambazo ziko vijijini, wengine walikuwa wanabandika tuka nyumba kako kijijini. Hapana, hii hatutaenda kutoza kwenye kila mwenye umeme, na wala hatutaenda kutoza kwa matumizi ya umeme, kwa sababu tukitoza kwa matumizi ya umeme tutaongeza gharama za uzalishaji. Tunaenda kuprogram kodi inayotakiwa kutozwa ya jengo kwenye eneo husika. Nchi zote zilizoendelea hawatozi kwa kupanga mistari, wanatoza kielektroniki. Hiyo ndio faida ya teknolojia. Hata hapa Afrika, Namibia kuanzia kodi ya ardhi wanatoza kwa utaratibu wa luku. Kodi ya jengo wanatoza kwa utaratibu wa luku. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kwamba nina commitment zangu hizi hapa, anazitoa kwa kutumia simu yake akiwa yuko nyumbani kwake, akiwa yuko ofisini kwake, bila kusumbuana kupanga foleni kwa njia zile za kienyeji. Kwa hiyo hata maeneo ambayo yatatozwa ni yale yale yaliyoainishwa yenye sifa. Sio kila kijiji, sio kila nyasi, sio kila mwenye umeme, ni yule ambaye anaangukia kwenye sifa zile ambazo tulishakubaliana kisheria. Kwa wale ambao wachache ambao wanatumia sola, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili eneo tumesema ni wachache wale wataendelea kugraduate kuungana na wale wenye umeme. Tumewaachia TAMISEMI watafanya hiyo, na kitakuwa moja ya chanzo ambacho na wenyewe watatumia kwenye haya maeneo mengine ambayo tunawakabidhi. Mheshimiwa Spika, lingine lilikuwa linasemwa kwamba sasa je, kwa nini itozwe kwa mpangaji? Mheshimiwa Spika, nasema na nasisitiza, kodi hii si ya mpangaji. Hii ni kodi ya mmiliki. Hii si kodi ya mpangaji, ni mmiliki. Utaratibu huu tunaotumia ni utaratibu ambao hata kwa karatasi alikuwa akikutwa yule ambaye anaishi kwenye ile nyumba anasaini kwa niaba ya mwenye nyumba. Wakionana kwa taratibu wanazozijua wana offset hiyo difference. Hata kwa karatasi ndivyo walivyokuwa wanafanya. Ndio utaratibu uliokuwa unafanyika. Hakuna nyumba ambayo ina mita ambayo haihusiani kabisa na mwenye nyumba, na hakuna nyumba ambayo mtu anaishi hahusiani kabisa, wani hawajuani wala hawajawahi kuwasiliana, hata kwa kutumia mtu wakati kama dalali kwamba wewe basi kaa hapa. Hakuna mtu anayeenda kuingia tu kwenye nyumba isemekane kwamba hata muona wala hawatakuwepo na hata third party wa kuonesha huyu anakutana. Sasa hoja ya kwamba akitokea mpangaji, akitokea mwenye nyumba asiye na busara au akatokea aliye mkorofi, Mheshimiwa Spika, niwatangazie wenye nyumba wote, hili si jambo la mahusiano. Hili si jambo la mahusiano ya mpangaji na mwenye nyumba, wala hili si jambo la kirafiki. Hili ni jambo la nchi, ni jambo la sheria. Akitokea mkorofi, nchi haijawahi kushindwa kushughulika na wakorofi. Akitokea asiye na busara, pia na yenyewe tutafundishana busara. Hili ni jambo la nchi, ni jambo la sheria. Kwa maana hiyo, wapangaji wala wasipate shida. Kama kuna mwenye nyumba ambaye atakiuka sheria za nchi zinazohusu masuala ya kodi, sheria zetu ziko wazi kwa watu wa aina hiyo ni kitu gani kinafanyika. Kwa maana hiyo, hatua za kisheria kwa watu wa aina hiyo zitafuata tu.